In Naivasha, in Nakuru County, is grieving nearly a week after their loved one drowned in Lake Nakuru, with the body yet to be recovered. 33-year-old Daniel Muriu is reported to have drowned on March the 21st, and the family is now calling on the Nakuru County government to assist in the search, claiming that they have only been allowed 2 hours at a time by the management of Lake Nakuru National Park to look for the body. Mike Chalo with the details.
For more than one week now, the family of Daniel Muriu has been living in an uncertainty and deep grief following the disappearance of their kin.
Alipotea kwa maji on Sunday, na tumekuja hapa kila siku, tumetoa gharama kubwa sana, lakini hatujafaidika. Tunaomba county government na national government watusaidie ili tuweze kupata mwili wetu, kwa sababu wenye walikuwa wanavua na yeye wanajua pahali aliangukia.
After reports by fellow fishermen that he drowned in the lake while fishing, the family says they have neither been given enough time to search for his body nor gotten adequate support from the county government. They further claim that the management of Lake Nakuru National Park has only been allowing them 2 hours at a time to conduct the search.
Serikali ambayo tulichagua ya kaunti ya Nakuru ina uwezo wa kutoa madaiva waende pale watafute huu mwili, maana huu mwili ni mwili wa mtu. Haiwezekani mwili wa mtu unapotelea pale. Huu mtoto hana wazazi, ana watu wanamtegemea.
Kama huyu mtoto angekuwa watajiri, ukiona vile hiyo lake ingefunguliwa haraka haraka, lakini sasa maskini wanalialia na ndio wao wanavote. Kwa hivyo mimi nimesema ya kwamba wacha familia iruhusiwe itafute mwili. Wale fishermen wako pale ni mamilioni, walitoka Lake Naivasha wakakuja hapo.
The family now find itself at crossroads, uncertain whether to continue holding on to hope of recovering the body or to proceed with the symbolic burial as a way of finding closure and laying Daniel Muriu to rest.
Kuna ule muda ambao utaisha. Huo muda ukiisha, kama mwili haujapatikana, itatubidi tuzike ule mgomba wa ndizi pale mahali baada ya kijana wetu, lakini hiyo sio furaha yetu.
Hatungetaka kuona akiuzika mgomba wa ndizi katika shamba lake ati huyo ndio mwili wa kijana wake ama kijana wao. Niombe tu ya kwamba yule ambaye anaweza kuwa na usaidizi, hata kama ni rais wa taifa la Kenya, aingilie hili jambo kati ili tusaidie hii familia.
Mike Chelo, TV47.